Kwa majina naitwa Engineer Nkanda Kidola, ni mhandisi wa wilaya ya Kilolo. Karibuni katika mradi wetu wa Kidabaga Bomalang'ombe uliotekelezwa na program ya AgriConnect. Mradi huu una jumla ya kilomita 18.3 na ulitekelezwa awamu ya kwanza ya program ya AgriConnect. Jumla ya gharama zilizotekeleza mradi huu ilikuwa ni bilioni 8.16 na mkandarasi aliyetekeleza mradi huu alikuwa ni King Builders. Mradi huu umekamilika na sasa kama tunavyojionea watu wananufaika na mradi huu baada ya kukamilika. Faida za mradi huu, kwanza kabisa umeongeza uchumi wa eneo hili. Hata tukijaribu kuangalia maisha ya watu ya mmoja mmoja yamepanda. Kwa hiyo tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Vile vile katika programu hii ya AgriConnect tuna mwendelezo wa hii barabara ambayo ni program Trench 2, mwendelezo wa barabara. Awali tulijenga kilomita 18.3 na sasa tuna kipande cha kilomita 1.1 awamu ya pili. Vile vile kuna awamu ya tatu tena ambayo tutatekeleza kilomita 7.6. Katika uendelezaji wa barabara hii kilomita 1.1 utekelezaji wake ulianza tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka jana, na tunategemea mradi huu utakamilika tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka huu, na uko mwishoni kwenye utekelezaji almost 96%. Mradi huo unatekelezwa, mradi wa trench 2 wa hii program unatekelezwa na mkandarasi GS Contractor kwa thamani ya shilingi milioni 819.423 na yuko katika hatua za mwisho wa utekelezaji kama tunavyojionea. Kwa hiyo kwa ujumla wake miradi hii inatekelezwa vizuri na inachangia uchumi mkubwa wa pato letu la Kilolo hasa mnavyoona. Vile vile kulikuwa kuna changamoto hapo awali kabla mradi huu kuisha, kwa sababu huku ukiangalia wakulima wengi wanalima mboga mboga, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto hizo horticulture zilikuwa zinachelewa kufika kwenye masoko, lakini kwa sasa hivi nafikiri zinafika kwenye masoko kwa wakati. Hata mazao ya misitu pia mnavyoona yameendelea kuvunwa, kwa hiyo umeleta faida katika wilaya yetu ya Kilolo. Kuna miradi inayoendelea kutekelezwa katika halmashauri yetu ya Kilolo. Kilolo mjini pale tuna ujenzi wa lami wa kilomita 1 wa thamani ya shilingi milioni 475 na uko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Vile vile katika mwaka huu wa fedha, kutokana na changamoto ya mvua tuliyoipata, tunashukuru serikali yetu ilituletea jumla ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya emergency, ambapo inatekeleza barabara ya Ilula Ibumu na stendi ya Mbuzi Igunga. Iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji kwa ajili ya kutatua changamoto zilizojitokeza katika kipindi hiki cha mvua.